Viongozi wetu wakaanza kuhimiza na michango pia. Wakulima pia na wafanya biashara wote tulianza kukusanya na michango pia. Lengo letu ni kujenga kanisa hili. Ni furaha kubwa leo tunalizindua. Ona Baba, kazi kubwa iliyofanyika kwa mikono yetu Baba, ulifanya kazi kwa hekima, uliwapa viongozi wetu wakaanza kuhimiza na michango pia. Wakulima pia na wafanyakazi wote tulianza kukusanya na michango pia. Lengo letu ni kujenga kanisa hili. Ni furaha kubwa leo tunalizindua. Tunatoa sifa na shukrani kwako Mungu wetu kwa kutuwezesha kuifanya kazi ya kanisa hili. Bila wewe Mungu wetu tusingeiweza kuifanya. Bila wewe Mungu wetu tusingeiweza kuifanya. Tunatoa sifa na shukrani kwako Mungu wetu kwa kutuwezesha kuifanya kazi ya kanisa hili. Bila wewe Mungu wetu tusingeiweza kuifanya. Bila wewe Mungu wetu tusingeiweza kuifanya. Ona Baba, kazi kubwa iliyofanyika kwa mikono yetu Baba, tulifanya kazi kwa hekima, uliwapa viongozi wetu wakaanza kuhimiza na michango pia. Wakulima pia na wafanya biashara wote tulianza kukusanya na michango pia. Lengo letu ni kujenga kanisa hili. Ni furaha kubwa leo tunalizindua. Ona Baba, kazi kubwa iliyofanyika kwa mikono yetu Baba, tulifanya kazi kwa hekima, uliwapa viongozi wetu wakaanza kuhimiza na michango pia. Wakulima pia na wafanyakazi wote tulianza kukusanya na Furaha kubwa leo tunalizindua.
Kazinga mna wimbo? Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaona huu wimbo unaimbwa hiyo sauti ya zamani, ndio sauti ya kuka, ndio kuka ndio nilimbaka KFC sawa. Ile ya zamani Kagunga, Kagunga zamani kweli ndio nilikuwa nayo sauti hiyo naikumbuka sana sana, na hiyo sauti wanaimbaga kule kwao na Madinda kule Sanja kule Atunguru wanaimba, wana wimbo una sauti kama huu wimbo. Kwa hiyo tunaenda vizuri kwa sababu kuna jambo moja ambalo litapitika, naita kabla ya maombi, naita isomo risala. Karibu msomaji, na Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sote tunayo furaha kubwa. Amen. Mimi niliyoko mbele zenu hapa nimekuja kusoma risala hii. Kabla sijaisoma napenda kujitambulisha kwenu.
Amen.
Kwa majina naitwa Machozi Boniface, ni mzaliwa wa hapa hapa. Amen. Napoenda kusoma risala hii naomba kila mmoja anisikie. Amen. Tanzania International Faith Church Kagunga. Taarifa ya ujenzi wa kanisa la Mtambala lililojengwa tangu tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2019 mpaka tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2019 mpaka tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tanzania Fellowship Church CLP Kagunga Kigoma, tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2022. Mwadhama Askofu Mkuu CLP 22482 Dar es Salaam. Tangu tulipoanzisha kanisa la TFC hapa Mtambala kwa uongozi wa kuhani mstahiki Mzee Petro Sanja, tumekwisha kujenga makanisa yapatayo matatu katika eneo hili hili lililopo jengo hili. Jengo la kwanza limejengwa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1989 na kumalizika tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2012. Likaharibika, lililodumu miaka 25 tu. Nalo lilijengwa kwa gharama ya shilingi 81,630 chini ya mchungaji Daudi Ramadhani ambaye hivi sasa alishatangulia kwenda mbinguni. Jengo la pili limejengwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2012 na kumalizika tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2012, lililojengwa kwa gharama ya shilingi 401,006,800, lililodumu miaka 7 tu. Jengo la tatu ambalo ndilo hili lililojengwa kwa shindikizo la Askofu Jerome alipokuwa hapa kwenye mkutano wa Pasaka uliofanyika Kagunga.
Pigeni makofi jamani.
Amina. Iliyokuwa Kagunga tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2019. Jengo hili limejengwa kwa gharama ya shilingi 3,059,602 tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2019 Na kumalizika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022, ambalo sasa tumelitaka tuliweke mikononi mwa Bwana katika mkutano huu wa Pasaka unaofanyika. Na kama ilivyo desturi inayojengeka kwa makanisa mengi, hata na hili pia tutaadhimisha sikukuu ndogo kufurahia ujenzi wa kanisa letu hili pamoja na waumini wengine kutoka sehemu nyingine wanaopenda kufunuliwa kwa kanisa hili. Hatimaye tutaadhimisha sikukuu ndogo kwa chakula kitakachoongozana na nyimbo za kwaya. Baada ya kuisoma taarifa hii, tumependa kukuhabarisha changamoto ambazo tunazo. A. Shimo hili ndani ya kanisa tungeomba lifukiwe, kwa kuwa uharibifu wote wa makanisa yaliyotangulia ulitokea hapa. B. Kanisa tunakosa viti vya kukalia. Kwa kumaliza, tunayo heshima Mwadhama Askofu Mkuu, waumini wako watiifu, Lameck Daudi, mchungaji kwa niaba ya kanisa. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Awali ya yote, kwanza namshukuru mchungaji na Askofu Jerome Mbekalo Songolo kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwanza kuhamasisha na pia kushiriki, maana ameshiriki katika ujenzi wa jengo hili. Hii inamaanisha kwamba moyo wake unatamani kuiona hii kazi inaondoka hapa ilipo inafika mbali.
Amena.
Najua alikuwa kwetu ni kijana wa kwenu Kagunga, lakini katika kazi hii, huduma hii imeingia kwa nguvu ndani yake akiwa Dar es Salaam baada ya utawa wa miezi 6, akiwa pale makao makuu Tabata, hapo akiwepo na baba yetu Petro Sanja. Ndipo hapo Mungu aliingia ndani yake na kumshirikisha mambo mengi na kumweleza hata huko aliko. Hakuenda tu kwa sababu ya matakwa yake, bali ni Mungu alimpeleka kutokana na kazi aliyoweka ndani yake, kwa sababu alimpa ramani. Nakumbuka jana alisema kwamba lazima mtumishi ujue mapito yako. Kwa hiyo aliko huko hayuko kimakosa, yuko kwenye ramani aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ambariki na endelee kumtumia, na ndio maana katika mahubiri yake amezungumza habari ya kwamba nilivyofika kutoka US nilifikia Kenya, na Kenya alifanya kazi ya kuunganisha kanisa la Kenya. Kenya ilikuwa imesambaratika, ilikuwa na watu wa makundi matatu, lakini Mungu alimtumia kuwasogeza karibu ili wawe kitu kimoja. Na bado amekuja kwetu Dar es Salaam, tumekaa naye pamoja na kuona moyo wake kwamba ni kweli nia yake ni kwamba mafiga matatu yaweze kusimama. Maana mafiga matatu maana yake Kongo, Kenya na Tanzania, kama hatujawa kitu kimoja, maana yake kuimba kazi ya Roho ni kazi bure. Kwa hiyo kwa hilo Mungu ambariki sana. Na pia napenda kuwashukuru sana watu wa Kazinga, kwa uchache wenu mmefanya kazi kubwa sana.
Amen.
Alikuwa ananionyesha Eba kwenye simu yake alipokuja Dar es Salaam, watu wanapiga nini? Wanaita kusafisha. Watu wanapiga plasta, yani wanasafisha. Unaona mafundi, nikaona mafundi wako nini? Wako kazini. Mmefanya kazi kubwa sana, kwa sababu idadi niliyoambiwa hamko watu wengi, mko wachache. Lakini kwa sababu maombi yamefanyika, ninaamini Mungu anaenda kuleta mavuno makubwa. Na sivyo tu, mtaona watu wa pande zote, hata makanisa mnaowaona watakuja humu. Iko siku tutashuhudia kwamba si tuliwaambia watakuja wapi? Humu. Kwa sababu iko kazi Mungu anataka kuifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa ndipo baba yetu Petro Sanja aliingia na kuna maneno aliyatamka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, risala hii nimeipokea kwa niaba ya askofu, nitaifikisha na mimi kama mjumbe wa kamati kuu na msimamizi mkuu wa kanisa hili. Achana na askofu, kuna watu wasimamizi wa kanisa hili. Ninaamini hitaji lenu tutalifanyia kazi kwa nguvu na muweze kupokea kama mlivyotoa hitaji lenu hapa kwamba lile shimo lifukiwe. Nitafanya mimi binafsi nguvu nikiwa mwangalizi wa kanda ya Mashariki na Pwani na pia nikiwa msimamizi mmojawapo wa kanisa hili, maana wako wasimamizi, yuko na askofu na timu yake, lakini wako wasimamizi. Tutahakikisha kwamba mmetuonyesha kwamba mna nia ya kuendeleza hii kazi, kwa sababu ni wachache, lakini sura ya kanisa inaonekana nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Nitaifikisha kwa askofu mkuu na pia kwa kushirikiana na timu yake na mimi mwenyewe nikiwa mwanatimu, tutafanya na kutimiza yale mahitaji kwetu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno yamezungumzwa na kiongozi ndiyo kweli, na ndio maana tunasema kwamba lazima watu tuwe na muono. Mimi hiyo timu yao mimi simo, waendelee na timu yao, lakini tutajuana. Ndio tunataka tukae kwa pamoja. Hiyo shimo hivi alivyosema, nikasema anataka mimi nionekane makosa, sababu katika hiyo timu yake mimi ndio wa mwisho, mimi ndio wa mwisho, mimi ndio wa mwisho. Sasa kama mimi ni wa kwanza, basi mimi ndio wa pili, basi tutabebana. Na mwaka huu wa 2022 nimecharuka kama vile mwenda wazimu wa Yesu. Nimevaa koti. Wala sitokaa na mtu yoyote mtumishi wa Mungu mwenye uzembe, ukali nitapandisha 85. Sababu hivi nilivyoona hivi, Amos ya kwako inapanda juu hivi kama nipo jiji na yeye yenyewe ipande hivi. Sababu kama itopanda hivi kutu inazidi kupiga sana. Na kabla hatujasema mengine kumkaribisha askofu, naomba mchungaji wa kanisa ndio naanzie huko, ndio nitaenda kwa mwangalizi. Una neno?
Neno ndio hilo.
Na basi full stop. Una neno mwangalizi?
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa ambaye ni mjumbe wa askofu, Mheshimiwa kiongozi Askofu Jerome, waheshimiwa viongozi, sisi kama Kagunga tunashukuru sana. Ninakumbuka kwamba ndugu Askofu Jerome, tunakuombea sana, umetutia moyo mzuri kwa ajili ya jengo hili. Wakati umefika hapa safari ya kwanza ukaona jinsi lilivyo, mlisema kwamba ili sio jengo linalofaa. Tulitamani kushindwa kulingana na uchache tulionao, lakini ulitutia moyo. Tukuombe usichoke kututia moyo.
Amen.
Kwenye risala umesikia kuna sehemu pale pana dimbwi kabisa, si salama katika kanisa. Tushike, tuinue kazi ya Mungu. Tunakushukuru kwa sababu kama tulivyosema pale, kazi yako haijawa na ubaguzi. Inafanyika Tanzania, inafanyika Kenya, inafanyika huko. Bila shaka wewe ni mtume. Mtume hana ubaguzi. Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu aendelee kukutia nguvu, na mama pia uendelee kumtia askofu moyo, kwa sababu wakina mama wakikaa vibaya, wakikataa, wanaume hawafanyi kazi. Si kweli jamani? Hii mboga yangu simpe mtu. Sisi wanaume tunanywea. Lakini akisema baba fulani tuwasaidie hawa, nguvu zote zinaelekea kule. Nikuombe mama, umkumbushe, umtie moyo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya tawi na matawi ya kazi ya Mungu, aendelee kusimamisha. Ninaamini amekwenda Marekani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nilisikia hajajenga hata nyumba, anakalia kujenga makanisa. Ndio vizuri, ndio atakuta mbinguni. Na Mungu atubariki. Amen.
Wewe utakutoboa siri wewe.
Sasa utasema uliambiwa na Josefu babu yake.
Si Mungu.
Babu yake ndo alimwambia kwamba anakalia makanisa, hajajenga nyumba. Na hajajenga nyumba kweli. Na ana siku. Sebele dola 2000. Buka Goma wapi kule? Nani Kamituga 2000. Tulienda wapi? Kitutu huu uwanja ngapi shilingi bado dola 800 hizo. Namwangalia Yesu huwa na watu wake. Sasa Lusenda tunakosa gitari sisi wa kanisa lingine, na ndo mwami wa mtaa wa kusika, mwenyekiti wa kijiji. Kanisani kwangu hakuna gitari ya basi, naomba gitari ya basi ndio niongeze na mita zingine. Akasema mchungaji andika, tukaandika, zikafika. Mimi nikamwambia nataka ununue uwanja ujenge. Ndio Yesu naye atakupa pesa, ndio babu tutajenga. Lakini hivyo ndivyo anaenda anafanya. Mungu ananunua siku za kuishi. Sadaka ya mtu inafuta maumivu ya kufa kwa mtu, inaongeza siku za kuishi.
Amen, amen, amen. Ni kweli.
Hilo labda kama mjui muelewe, wanakataa kuweka sadaka, mnanunua dira pamoja na kanyaga. Hii na koti kama ya kwangu. Hilo ipo. Kwa hiyo namkaribisha kwa neno la kwake. Mama utasema mama. Kabla ya baba yasema.
Aseme hawezi kukosa. Mama hawezi kukosa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amena.
Jamani, nakosa maneno ya kuongea napoingia hapa naona sura mpya.
Amena.
Niombe Mungu awabariki Wakristo wa hapa, sababu kwanza mna moyo.
Amen.
Pamoja na uchache wenu hamkuangalia, lakini mlijumuika pamoja. Umoja ni nguvu, ndo wahenga wanasema. Na pamoja na ule uchache wenu, pamoja na kama tumechangia, nakumbuka tulivyofika hapa niliona pana sehemu moja imepasuka kabisa, eh? Nafikiri hata mlikuwa na woga watu wasiingie humu, siwaangukie. Mimi nilisema hata watoto wakikaa hapo wakicheza siku mbili inaanguka. Na Mungu ametujalia tumeona imesimama mpaka tumefika inatakata. Lakini acha niwaombe sio tu Wakristo wa hapa, lakini fellowship nzima. Kazi sio ya mchungaji, sio ya askofu, sio ya mama kiongozi, lakini ni kazi ya Mungu. Bado hatujamaliza kazi. Sijui mmeona hivyo?
Ndio.
Mmeona eh? Wamama mmeona? Mimi nimeona bado kazi haijaisha. Pamoja na kama tumesema kama tumezindua, ni kweli, ili tusiendelee kuabudia nje mvua itukimbize. Lazima tuingie tu ndani mwetu. Ndio maana tumeombea iwe wazi tuingie. Kesho tutakapokuja tusikae hapo nje mvua itukimbize, tunakaa humu ndani. Lakini bado kazi haijaisha. Yenyewe inafanyika leo sio kusema kama natufunge mikono. Wamama wa hapa sio kusema kama nilikuwa nauzisha dagaa juu ya kanisa na tuache hivyo. Hapana. Kama hiyo dagaa ulikuwa nauzisha dagaa juu upate 100 ya kuweka kwa jengo ya kanisa, ningekuomba uendelee.
Amen.
Mnapoendelea mnatia moyo wengine walioko Dar, mtawatia moyo. Najua kama mjumbe wa Dar yupo, Kigoma wapo tu wengi na wameenda wameona. Kwa hiyo wanaenda na deni. Hivyo baba, najua mnaenda na deni. Wajumbe wa Dar sio tu mmoja bali ni wengi. Kwa vijana wapo, kwa baba wapo, kwa wamama watawafikishia kama hawakufika. Najua wanaenda na deni. Na sisi wengine tunaenda na deni. Mimi binafsi naenda na deni ya mlango wa chuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Si mama amesema sana. Pale mnisikilize kidogo. Vikao sio 27 tu na macho huko kwa Josefu. Unipe jina lingine leo humu, hamna hata moja mnanipa.
Tunakupa. Tunakupa.
Wangenipa jina, mnipe humu humu jina lingine. Nipe.
Niongeze lingine. Mwenyekiti wa kanda? Hilo ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini? Unataka nini tena?
Nani? Mungu anasema.
Njoo.
Usikie Mungu anasema.
Mimi ndio nauliza, mbona mna nani? Mwache niseme, mimi ndio mnanivuruga akili. Huyu ni mjukuu wangu. Sasa ana jina la Petro, mimi nilitaka nimuinue Petro Sanja, simama utuambie. Utanunua kiti? Aya, sasa mnanivuruga damu. Sasa kazi kwako. Sogea hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kipekee tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa sababu kazi inayoonekana na kazi iliyofanyika ni kubwa sana.
Amena. Amen.
Nafikiri hata kwa wakati risala linasomwa, kama utakuwa ulifuatilia, tangia kanisa linaanza la kwanza lilijengwa kwa shilingi 80,000 na kitu, lakini kwa awamu ya pili ikajengwa kwa thamani ya shilingi kama 400,000 na kitu. Leo hii ni thamani ya milioni 3 na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila siku mambo yanazidi kuongezeka. Lakini pia katika risala ambayo limezungumzwa kuna pointi kuu mbili ambazo kama kanisa la mahali changamoto ambazo pia zinahitaji msaada katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama askofu hapa ametoka kusema ya kwamba Dar es Salaam wanaenda na deni. Lakini pia kama Dar es Salaam wanaenda na deni, manake pia wajumbe waliokuja ni wengi. Mjumbe sio mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wajumbe tumekuja takribani watatu ambao tumekuja kuwakilisha katika Pasaka hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na sisi pia tungependa kuzungumza ama tungependa kupledge kwa kile ambacho kinaweza kusaidia kanisa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kidori dori. Kidori dori. Kidori dori. Kumbe huko hakuna watu kagunga. Sema mjukuu wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu wa Kongo, tukiacha na mambo ya kanisa, mimi pia ni kaka yangu kifamilia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi anayoifanya maana yake ni kazi. Kwa hiyo pia hata kama hatuna uwezo mkubwa, ni lazima tusaidiane hata kwa kile ambacho tunacho. Sio kwamba kila jambo ama mambo yote tunamwachia yeye mwenyewe, kwa sababu tunafanya kazi lakini pia tuna majukumu mengine. Lakini kwa kila anachokifanya lazima tufanyeje, tusapotiane, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ningependa tu kutamka bila kupoteza muda. Sijajua kama samahani kwa kusema hivi, sijui kama nitakuwa nimesema sawa. Kanisa kwa sasa lina washirika wangapi? Sijajua. Kanisa la mahali hapa sijui kama lina washirika wangapi.
Wachache. Ni wachache sana, watoto 25.
Ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanafika kama 25, si ndio? Mchungaji kiongozi. Na watoto 45. Na kiti huko kimoja mnunua kwa shilingi ngapi?
Mjini.
Kiti kimoja 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa viti 20 itakuwa ni shilingi ngapi?
340,000.
340,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na sisi pia kama wajumbe ambao tumekuja tuna pledge ya kwamba tutatoa 340,000 ya viti 20. Na ninapenda tu nieleweke kwa sababu tuko muunganiko wa watu wengi. Naweza wengine ukasema wametoka hapa akasema hey, walipledge 340,000 na viti 20. Wameacha wameitoa au imekuwaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo tunaitoa. Sio kwamba ni keshi. Hapana. Ni ahadi ambayo tunaitoa. 340,000 viti 20. Na pesa hiyo itawasili hapa mwezi wa 7 tarehe 1. Mwezi wa 7 tarehe 1. Kwa hiyo kuna miezi mitatu mbele.
Amena.
Bwana asifiwe sana. Kuna miezi mitatu mbele. Kwa hiyo uongozi utanoti hilo, na tarehe 1 mwezi wa 7 hiyo pesa itatumwa kwa uongozi na watanue hivyo viti 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu awabariki.
Amena.
Kaa chini kabisa. Ndio maana nitaka nikusimamishe kwa wakati wa Sanja ili maangalizi wako wa Dar es Salaam aone kumbe mmekuja vizuri.
Nadhani siri hazijulikani. Hata mkiwa kanisani kuna siri za mjukuu, za baba, za mwana, za mjomba, za rafiki. Si ndio zipo? Nashukuru sana. Mungu akutie nguvu ili kazi iendelee. Na hii ni neema kubwa tunayo. Sasa na mwalika kiongozi.
Tunashukuru kwa yote ambayo yamesemeka siku ya leo. Nilitamani siku hii leo hapa. Amen.
Amen.
Maana kila mara watumishi walikuwa wakiniambia nikitaka kupanga inawezekana, lakini leo imependeza Mungu tuwe hapa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumeshukuru kwa usemi wa mtumishi Juma kutoka Dar es Salaam na ndugu yangu pale. Mungu akubariki sana. Kazi ya Mungu ni hivyo, tusaidiane. Na neno naona kama la haraka linahitajika kama walivyosema kanisa ni ile sehemu ambayo inasababisha kanisa kubomoka kila mara. Si eti? Ya, inabidi ipigwe picha hiyo sehemu ijulikane ni wapi. Alafu ndio ya kushughulikiwa mapema. Bwana tusaidie.
Amina.
Maana mmefanya kazi kubwa. Unajua anaposema jengo limejengwa kwa milioni 3. Lakini mimi nikiangalia hii kazi mlioifanya hapa, kwa kweli Mungu aliwatia moyo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yeah, kwa sio tatizo sio pesa, lakini ule moyo wenu ndio umefanya hivyo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nadhani tutafika sasa muda tuombe. Maombi ya humu ndani, maana tumeshafanya ya nje. Tumwalike Mungu humu ndani, maombi kidogo. Alafu mengine makuhani watasimama, watapaza sauti mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Hiyo ndio itakuwa maombi yetu ya mwisho. Naona mwangaza humu ni mdogo kweli. Wakati tunafanya maombi haya tutakuwa wima wote. Tunafanya maombi ya hili jengo.
Ambia watu waingie wasinyeshewe. Nyumba iko wazi, watu waingie. Watu waingie, nyumba iko wazi.
Pili, sura ile ile ya 6 mstari wa 12. Hapo ndo kutakuwa maombi yetu. Msomaji asome kwanza, alafu baadaye tunafanya maombi.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 na mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akainyosha mikono, maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kusimamisha katikati ya ua. Akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Mstari wa 14, akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote. Mstari wa 15, uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, naam ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo.
Amen.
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 Basi hayo ndiyo itakuwa maombi yetu ya siku ya leo. Nataka niyarudilie kwa namna ya sala, maana sala ina nguvu sana. Amen.
Amen.
Maana kitabu cha Zaburi ni sala tupu, kitabu ambacho kinafanya kazi. Bwana, nimesimama mbele ya madhabahu machoni pa mkutano wote wa Israeli, nainyoosha mikono yangu mbele ya mimbari hii. Kwa imani tumepiga magoti wote kwa pamoja, kwa mkutano wote. Nimesema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako wote waendao mbele zako kwa moyo wao wote. Umemtimizia mtumishi wako Petro Sanja baba yetu ahadi uliyowaidia watu wa Kagunga, na ulinena kwa kinywa chako mwenyewe ukayatimiza kwa mikono yako kama ilivyo leo. Sasa e Bwana Mungu wa Israeli, umfikilize mtumishi wako Petro Sanja baba yetu ahadi uliyomwahidia ukisema, hutakosa kuwa na mtu machoni pangu wa kuketi katika enzi. Na watumishi wako ambao ni watoto wako wataiangalia njia yao ili kuiendea. Bwana Mungu wa Israeli, ulithibitisha neno lako ulilomwambia mtumishi wako. Lakini Bwana Mungu, yamkini takaa na watu hapa duniani. Tazama mbingu na mbingu za mbingu hazikutoshi. Siuzi nyumba hii ni tuliyoijenga, walakini umwangalie mtumwa wako, utuangalie sisi tunayoyaomba. Tunakusihi e Bwana Mungu wetu, usikie kilio na maombi tunavyoomba sisi watumwa wako mbele zako, ili macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana na usiku. Mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako. Uisikie maombi tunayaomba sisi watumwa wako tukikabili mahali hapa, uyasikie tunayokusihi mtumwa wako na watu wako wote hapa. Tutakapoomba mahali hapa, naam, usikie toka makaoni mwako, toka mbinguni, nawe usikie usikiapo samehe. Amen. Naomba makuhani wote tupaze sauti, tuombe Mungu pamoja kwa kushukuru na kuweka jengo mbele za Bwana.
Baba, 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 tega sikio lako usikie, fungua macho yako uone, angalia wana wako wa Kagunga, mahali ambapo mtumwa wako kuhani wako Petro Sanja alipokuwa Kongo, ulimtoa katika nchi ya kwao ukamleta mpaka Nyamgali katika nchi ya Burundi.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako Mungu mwaminifu, tunapoyaomba maana kutokana wewe tunaweka jengo na utakwenda Bwana kulisimamia, utakwenda Bwana kuitawala kwa jinsi ulivyosema
Akiwa Nyamgali ukamwonyesha afike nchi ya Tanzania mwaka wa 66 mwezi wa 8.
Bwana, kwa hekima yako inatosha kuendelea kuonekana mahali hapa.
Na alipofika mahali hapa, Mungu ulimpa kituo na kumwonyesha ramani ya kazi nzima ambayo uliiweka ndani yake.
Tunaomba Bwana Yesu uishe Bwana katika jengo hili, wewe mwenyewe Mungu ufunike, wewe mwenyewe Bwana utawale, wewe mwenyewe Bwana utakumbuka, wewe mwenyewe Bwana usimamie, wote mahali hapa Mungu
Na mahali hapa ndipo Mungu uliweka kila kitu kwamba jinsi atakavyotembea na kazi hii ya roho uliyoiweka ndani yake, ambayo uliandaa tangu akiwa mtoto mdogo. Na leo tunasimama mbele zako kwa ajili ya mlima huu wa Kagunga.
tunaomba hekima yako Mungu pamoja na wao wote Mungu jengo hili
Wanawako wa kiume na kike wako mbele zako. Usikie kutoka mbinguni tunapokuita mahali hapa.
Bwana, tunaomba mahali hapa, tunaomba kwa maonesho yako Bwana Yesu, Bwana ututie uwasimamie Bwana, maana sema ya kwamba hakuna Mungu na wewe.
Bwana, mbingu zikubali na mbingu zikafungue baraka za nchi, baraka za roho. Watu wako hawa wakabarikiwe na wewe.
Utakuwa Mungu atakayetenda katika mahali hapa Bwana,
Wabariki Mungu kwa ajili ya kazi ya mahali hapa.
na wengine wote watakuja hivi karibuni kuwasimamia.
Wabariki kwa huduma zao, wabariki hata uzao wao, bariki hata mazao yao, wanaofanya biashara ukaongeze biashara zao, ili Mungu kazi yako ikaweze kutukuka, kazi yako ikapate heshima mbele Zako
Wewe mwenyewe Bwana walete mahali hapa, fanya kazi yako Mungu kwa neema ya Yesu tunaamini ya kwamba utagusa watu,
Na mchana milango ifunguliwe Bwana, kila mmoja Bwana aweke
na mataifa waje mahali hapa na kusema
Sasa wewe
mlango Bwana, umlete Mungu mahali hapa.
hakika Mungu uko mahali hapa. Tunakabidhi kazi ya mahali hapa mikononi mwako Mungu.
Asante rafiki, tunaamini ya kwamba kwa maombi yetu
Uitwe Mungu siku zote,
Kwa jinsi
utakwenda kutusikia
isiwe usiku na iwe mchana.
amekuwa pamoja na watu wako,
na utaanza kwenda kutenda kama
Wana wako waingiapo na kutoka
wana wako wote
jinsi kama ilivyofanya,
mahali hapa
wametoa michango yao,
maana umetupa kibali,
waone nuru ya uso wako ikiwaangazia,
amani kama ulisimamisha jengo,
umetupa uwezo wa kutamka
mwangaza utokao
ubariki
damu ya Yesu kutenda.
juu uwamulikie, ili
jengo hili
Chochote sasa kwa maombi
Mungu wa kweli,
Baba,
yetu Mungu,
Mungu wa
usimamie
waone Bwana mahali hapa Mungu,
Petro Sanja, ijulikane wewe ni Mungu wa
Baba,
usiku na mchana Bwana
kweli
usimamie
waone, wafunike Mungu,
ambaye ulimfikisha
Baba,
wasimamie Bwana,
Petro Sanja mahali hapa, ambaye
ulisimamie jengo hili.
watawala Bwana,
ulimtoa
Sasa
jengo lijengwe
mbinguni na akavaa mwili katika kabila la
leta watu. Yesu alisema hakuna mtu ajaye
chochote Mungu kwa maisha yao
Wabondo katika ukoo wa
kwake asipokuja na
Bwana,
Nyang'ombe wa
yeye Mungu.
baraka katika jengo hili Bwana.
Mwenda. Lakini Bwana
Sasa leta wale watu
Asante rafiki, tunaamini ya kwamba
alikuwa kwako mbinguni,
sasa waje kwako
tunavyoomba Mungu
ukamleta kwa
kama Yesu Kristo,
atatusikia na utakwenda
upendo wa Waafrika uliowapenda
ili awe kanisani.
kutenda kupitia jina la Yesu.
upeo.
Namshukuru kwa
Na leo Mungu,
Asante rafiki,
sababu hata mtoto aliyesimama
tunaomba kanisa hili
tunaiweka mikononi
Petro
liwe ni matuo,
mwako Bwana, tunaweka mikononi mwako
amedai kwamba
watu
Mungu,
anasema
wakajae, na jengo hili likawe
uende Bwana kutuona,
naahidi mwezi wa 7 tarehe
halitoshi kwa sababu
uende Bwana
1
ya mavuno mengi
kutusimamia, uende
mpokee shilingi
yatakapoingia mahali
Bwana
za viti
hapa.
kututawala.
20.
Baba,
Asante Mwokozi
Tunasema Mungu
tunakabidhi wana wako mikononi
wa ya kwamba kwa maombi
umbariki,
mwako,
yetu utakwenda
ufungue njia zake
utawapa afya njema,
milango yote Bwana ifunguliwe
ili atokapo na kuingia,
utawapa mlango mpana,
Bwana,
wewe uwe pamoja naye
utawapa njia hata
Bwana waingia
utoke na uwe
mahali pasipo na njia,
waingiapo
pamoja naye kuingia,
maana wewe Mungu hakuna
watokapo,
sababu shetani akipata
kwako neno lisilowezekana.
Mungu mahali hapa Bwana,
neno limetoka
Baba, tunaamini
kila watokapo na kila waingiapo
kinywani mwa mtumishi wako,
utaonekana, utajitukuza
ite Bwana
anagombana na wewe kwa ajili ya mtu
na utaleta watu, na ishara na
Asante Mungu
ili
ajabu za
kwa kwamba
isipatikane
mbinguni
jina lako
nafasi.
zitafanyika mahali hapa.
litabariki mahali hapa.
Naomba Mungu umbariki na umfunike, uwe ngao ya kumlinda katika kila jambo.
Matendo makuu yaonekane katika mlima huu, kwa sababu ndivyo ulivyomwahidia baba yetu Petro Sanja, agano ambalo ulifanya na yeye, ulimwonyesha vipawa vingi ambavyo viko mbinguni vitakuja kufanya kazi ya kanisa mahali hapa.
Fungua milango na kila mmoja aliye na moyo wa kutoa, Mungu tikisa moyo wa kila mmoja utoe, ili kanisa lako liwe na ufunguzi na liwe na furaha na liwe na utisho katika yote.
Na hivyo tunaomba watu watakapofika mahali hapa wafunguliwe kiroho na kimwili.
Naamini kwamba utatenda kwa jina la Yesu Kristo
Asante, tunaamini utatenda mengi hata tusiyoyaomba.
Neema yako inatosha uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Utukufu na heshima ni zako milele na milele, katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Piga kwa makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Hata kikombe kimoja kina haki mbele za Mungu. Amen. Tutulie na wale wahusika waanze kufanya utaratibu, angalau tufanye haraka haraka ili twende kwenye ibada nyingine. Ninaombeni zile taratibu zetu tulizozipanga kwa ajili ya maandalizi hapa, tufanyeni hivyo. Jamani, tukubaliane na mazingira yalivyo.